Habarini za Mwawaza. Sasa hapa tumekuja Mwawaza. Mimi mnaoniona hapa ni mkuu wa mkoa, na mnaowaona pembeni yangu hapa kuna wengine wamevaa nguo nyekundu, wengine hawajavaa nguo nyekundu. Hawa pia ni watumishi kutoka Wizara ya Katiba na Sheria. Tarehe 11 mwezi wa 6 mkoa wetu wa Shinyanga ulizindua kampeni inaitwa huduma za kisheria ya Mama Samia. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameamua kuweka kampeni hii nchi nzima. Kampeni hii inaendelea ndani ya mkoa wetu wa Shinyanga kwenye wilaya zote. Inafuatilia wenye migogoro ya ardhi, inafuatilia wenye migogoro ya mirathi, inafuatilia migogoro ya ndoa, inafuatilia haki za watoto na vijana. Migogoro mingi inaendelea kutatuliwa. Sasa tukiwa katika kampeni hii tukapata taarifa ya mtoto wa kike kukatishwa haki yake, kudhulumiwa haki yake, wa kutoka eneo hili la Mwawaza. Binti huyo tukaambiwa wazazi wameamua kumwozesha wakati binti huyo baada ya kumaliza shule ya sekondari Mwawaza amefaulu kuendelea na kidato cha 5 katika moja ya shule mkoani Tabora. Kwa kufuatia hilo, wazazi wakaamua kumwozesha ili asiendelee na masomo ya kidato cha 5 na cha 6. Hilo suala ni kumnyima haki yake ya elimu mtoto wa kike. Tulipopata taarifa hiyo, tukaamua kuja kuchukua hatua na kumkomboa mtoto huyo. Tunataka Lecho aendelee na shule. Huyo mchumba anayetaka kumuoa saizi amsubiri amalize chuo kikuu, atamuoa. Tukaona tuje hapa kwa sababu sisi jukumu la serikali ni kulinda haki ya mtoto wa kike. Niwaombe wazazi wenzangu, tuwaache watoto wasome. Na taarifa zingine tumezifuatilia shuleni kwa Lecho, alikuwa anaambiwa asome ajibu majibu vibaya vibaya ili asifaulu, ili aolewe. Wazazi wenzangu, tuache watoto wasome. Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameamua kupeleka elimu bure kuanzia shule ya msingi mpaka sekondari. Na kesho kutwa, sasa hivi kwenye bajeti hii tayari amekwisha toa nafuu kwa elimu ya kati, ambaye anataka kwenda chuo cha ufundi, anayetaka kwenda chuo cha VETA, sasa hivi serikali inagharamia. Niwaambie, rais wa sasa hivi ni mwanamke mwanaume?
Mwanamke.
Mwanamke mwanaume?
Mwanamke.
Mimi mkuu wa mkoa wenu mwanamke mwanaume?
Mwanamke.
Mimi ningekuwa wazazi wangu wangeniozesha ningefikia haki yangu hii? Niwaombe Mwawaza oye! Niwaombe wazazi wenzangu, tunalifanya hili ni kwa nia njema, ni kwa nia njema kabisa, ili watoto hawa wa kike wafikie ndoto zao. Tujiepushe kuwaozesha watoto katika umri mdogo. Nimekuja hapa nimeona niongee na ninyi. Tendo hili lililofanyika hapa kuanzia wiki hii na leo si alikubaliki katika jamii. Ninatoa wito kwenu wazazi, tuwaache watoto wasome shule. Lakini vile vile nitoe maelekezo hapa. Baba mzazi wa huyu binti, baba mzazi ambaye aliruhusu hili swala mtoto wake kuolewa katika umri wa kwenda shule, na mama yake mzazi, kesho walipoti kituo cha polisi wakatoe maelezo kwa nini waliamua kumkatisha mtoto huyu haki yake ya kwenda shule.
Asante, naitwa John Shija. Nilikuwa na ratibu zoezi la Mama Samia kampeni ya Legal Aid katika mkoa wa Shinyanga, Wakati tukifanya shughuli hizi za uratibu wa huduma ya msaada wa kisheria, tukapata taarifa kwa watu wenye nia njema, taarifa fiche ambazo ni za mtoto amemaliza kidato cha nne lakini amefaulu kwenda Urambo mkoani Tabora na anatakiwa kuendelea na kidato cha tano. Kwa hiyo wazazi wamechukua mahali na kwamba mahali hiyo imesababisha ndoto za msichana huyo ashindwe kuendelea na masomo. Pia hata yeye mwenyewe alikuwa na malalamishi, lakini hakuwa na namna kwa sababu wazazi walikuwa wanahitaji mahali na ndio chanzo cha kumkatisha masomo. Kwa hiyo tulifanya mtego wetu kwa njia za chini chini, hatimaye tumefika eneo la tukio na tumeweza kukuta kweli tukio la harusi linaendelea na tumeweza kuwatia mikononi mwa polisi ili shughuli za kisheria ziendelee.
Pengine binti huyu ana miaka mingapi na kijana ambaye pengine alikuwa aking'oa, taarifa zinasemaje?
Kimsingi kwanza tuliangalia sisi sheria ya elimu ambayo inataka mandatory mtu amalize form, atakidahiliwa kidato cha tano amalize kidato cha sita. Hiyo ndio tuliyoiangalia kwenye sheria ya elimu kwamba inamtaka mtoto anapomaliza kidato cha nne na akachaguliwa kuingia kidato cha tano tayari ameshakwisha kudahiriwa, basi anapaswa kumaliza kidato cha sita ndipo awe huru. Sheria ya elimu inamtaka mtu yoyote asikatishe mtu aliyedahiliwa kwenye elimu ya sekondari kuanzia kidato cha kwanza kwenda kidato cha nne na ama kutoka kidato cha tano kwenda kidato cha sita. Kwa hiyo tulizingatia sheria ya elimu na utashi wa sheria yenyewe na ndiyo hasa iliyotuongoza.